Naibu Rais William Ruto anatoka maeneo yale alimpeperusha bendera ya urais kwenye tiketi ya chama cha UDA. Nataka tuzungumze na mwanahabari mwenzangu Muremi Mwangi, pengine tuambie ni nini kinatokea kwa sasa kutoka makazi yake Naibu Rais William Ruto.
Na ni matayarisho tu ya kung'oa nanga kutoka maeneo haya, na kimsingi tu ni tangazo la Tume Huru ya Uchaguzi na Mipaka IEBC ambalo litatuelekeza ni wapi ambako tunaelekea. Manake iwapo naibu rais William Ruto atatangazwa mshindi, wandani wake wanasema kuwa wataelekea moja kwa moja hadi Bomas, kisha kutoka maeneo ya Bomas wataelekea kule Catholic University ambako atatoa hotuba yake. Lakini iwapo matokeo yatakuwa sio ya kuridhisha, basi huenda ile safari ya Bomas ikakosa kuwa, na hivyo tukaelekea moja kwa moja hadi maeneo ya Catholic University. Wajua kila mwamba ngoma wanasema huvutia kwake. Lakini huu ukiwa ulingo wa siasa, tuseme ni kusubiri tu lile tangazo la mwisho kutoka kwa IEBC ndio tuweze kujua safari yetu inaelekea wapi. Lakini kumbuka hata katika ukumbi wa Bomas, kwenye baadhi ya matayarisho ya IEBC, kulikuwepo na nafasi zilizotengwa kwa kila mwaniaji urais na familia zao, na hivyo hata wale ambao watakuwa wameshindwa wana nafasi kufika kule na kusubiri matokeo yatangazwe na kutoa hoja zao. Hivyo ni kusubiri tu hapa wa kesho, tukitarajia kuwa tangazo hilo likija kutoka Bomas, basi tutaweza kufahamu nani mshindi na tunakoelekea.
Kweli mwanahabari mwenzangu hapo ambaye ni Muremi Mwangi akifuatilia kwa karibu matokeo hayo na hususan kutoka nyumbani kwake Naibu Rais William Ruto. Na pengine Muremi, kabla ni kuruhusu, pengine umeshuhudia mbwembwe za aina yoyote? Pengine wengine wanasema kwamba ile picha ambayo inajitokeza pengine ni ipi, anayo matumaini? Naam, bila shaka mtazamaji, huyu amekuwa mwanahabari mwenzangu Muremi Mwangi kwa njia ya simu hapo akiandamana naye Naibu Rais William Ruto ambaye amekuwa mpeperusha bendera ya urais kwa tiketi ya chama cha UDA kwenye muungano wa Kenya Kwanza akitoka kutoka makazi yake pale Karen. Sasa atakuwa anafululiza hadi katika ukumbi wa Bomas ambapo tumeona tayari wale wawili ambaye ni Waihiga Mwaure wa Agano, tumemwona George Wajackoyah wa Roots tayari wako pale wakiwa maandamana na maajenti wao, wengine wao familia zao. Na basi William Ruto anaelekea pale. Alivyosema Muremi Mwangi ni kwamba punde tu tangazo lile litakapotolewa, basi iwapo litegemea upande wake Naibu Rais William Ruto, basi bila shaka atakabidhiwa cheti na kuelekea katika chuo kikuu cha Catholic ama Catholic University ambapo huenda atakuwa anahutubia wanahabari. Lakini iwapo hatakuwa mshindi, basi bila shaka atakuwa tunaona vile vile ni yapi atakayokuwa yakijiri. Lakini kumbuka vile vile awali nilizungumza na mwanahabari mwenzangu Chris Thairu ambaye amekita kambi katika afisi za kibinafsi zake Raila Odinga, mpeperusha bendera ya urais wa Azimio la Umoja One Kenya, ambapo alikuwa akituarifu kwamba kwa sasa yanayojiri ni kwamba yuko katika kikao maalum, ni kikao chake na baadhi ya wale ambao ni wandani wake, wakiwemo yule ambaye ni mwenyekiti wa baraza la wanahabari humu nchini ambaye ni